Sawa, nyimbo ya mwisho, mara ya mwisho kudhulumiwa ilikuwa ni lini na ilikuwa ni wapi, location gani?
Ilikuwa ni hivi, ni juzi tulikuwa location. Ilikuwa ni juzi nafikiri, mpaka sasa hivi na mpaka sasa hivi hatuifuatilii tena.
Bwana, wasanii ambao walikuwa location juzi, acheni wizi.
Nyie ambao mmedhulumu watu. Location juzi bana, rudisheni hela ya watu. Hii ni kazi bana.
Hii ni kazi ya Mungu na ni kazi, na hawa ni vijana na hivi ni
Nyie mnalia mbinguni.
Watu wanatafuta hela, mbona unaenda kaka?
vipaji.
Mwanangu, wape hela yenu sawa?
Sasa si ndio ukweli?
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Wewe mzee vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joshua Sadoki.
Okay. Wewe ni dancer.
Yes.
Sawa, hapa tupo location kwa kufanya nini?
Tunafanya kazi.
Tunashuti nyimbo gani?
Tulu umukanya ombe.
Olemo Kanyoma. Hivi Kibembe unakijua kabisa?
Yes. Mimi Kibembe kinanivuruga sana.
Kinakuvuruga sana.
Yes.
Sawa, umejisikia vipi mara baada ya kuambiwa utahusika kushuti nyimbo ya Israel Kianga Tolemokanya Ombe?
Mimi nimefurahi maana ndo kazi yangu ya kwanza kufanya na Israel Kianga.
Okay.
Yes.
Wewe kudansi ulianza lini?
Mimi sio zamani sana, ila ni huo mwaka ambao tumewacha hapa.
Ndio ulianza kudansi.
Yes.
Lakini ulikuwa bwana dance.
Yes, kidogo kidogo, lakini nilivyojiunga kwenye Emblems ndo nianzaga, yani niliingiaga mwaka, yani huu mwaka wa nyuma. Yes.
Ndio ukawa sasa umeingia kwenye mood ya kucheza.
Yes.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe mzee.
Amen.
Uko bien?
Bien.
Angalia kamera watu wakuone. Kwa majina unaitwa nani?
Maspana baby.
Maspana Baby.
Yeah.
Kwenye gospel kweli na hilo jina vinaendana?
Vinaenda si ni jina?
Maspana Baby.
Yeah.
Na ukiwa kanisani mtaani hilo jina wanapoona una dance nyimbo za gospel na unajiita hilo jina wanasemaje?
Ni jina la baba na mama.
Maspana Baby.
Yeah.
Really?
Yeah.
Hichi kitu kimekaa kabisa serious.
Kimekaa.
Ndio jina lake kabisa la baba na mama.
Yes.
Hii baby ni baby gani?
Baby ya mtoto tu, ile baby.
Maspana Baby.
Yeah.
Okay. Sawa. Ulijisikia vipi kuhudhuria hii nyimbo? Yaani kuja kuhusika kwenye kushuti kwenye nyimbo ya Israel Kianga hii ambao wameshirikiana na Mr. Lomas.
Yeah, hii nyimbo cha kwanza nimesikia vizuri sana na ndo mara ya kwanza kufaa kazi na Israel Kianga.
Okay. Ndio mara ya kwanza.
Yeah, ndo mara ya kwanza. Nimesikia vizuri sana tena sana.
Okay.
Yeah.
Safi, kuachana mambo ya mtaani, tunakutana nao, tunapiga story nyingi huko na bila shaka wewe unaonana nao hapa location. Israeli ni mtu ambaye yuko vipi?
Israeli kama yule, kama cha kwanza ni kama kaka na yupo simple sana na yupo sawa sana.
Okay. Simple sana. Wako dance ulianza lini?
Kudansi nimeanza mwaka jana.
Na wewe ni mwaka jana.
Yeah.
Ulijiunga na Emblem au ulianzia kudansia wapi?
Amna, nilijiunga na Emblem.
Ulijiunga na Emblem ndio ukaanza kudansi hapo hapo.
Yeah. Yeah.
Sawa, waambie watu wanaokutazama neno lolote, hasa kuelekea tunafunga mwaka, kuna mambo mengi yametokea, kuna watu wengi wamepata ajali, lakini wewe ni mzima. Neno la kumwambia mtu anayekutazama kupitia Moz Public TV.
Yeah, mimi nitawaambia wasikose kutufuatilia kazi kama za Mungu.
Okay.
Yeah. Na ngoma kama hii waifuatilie, sio kama pasuni tu hapa.
Okay.
Kitu mtandaoni kinapanda. Wasikose kusubscribe na kulike.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Na kucomment.
Comment kwa mbali.
Hivi Frank utapiga story lini ya njoo kwanza, njoo. Frank Junior. Yep. Nataka tupate kidogo in brief, kudansi ulianza lini?
Dance ni muda kidogo.
Kudansa ulianza lini? Una muda ulianza lini na mpaka kufikia hapa?
Kwenye kudensi nimeanza toka 2020 naamini hivyo.
2020 ndio ulianza kudansi rasmi.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa ni gospel, kwenye gospel.
Kwenye gospel ndo namaanisha nilianza toka 2020 mpaka sasa hivi.
Okay.
Hiyo ni gospel tu. Ila miaka mingine huko ndo tulikuwa tunatania tania kwenye nyimbo zingine za kawaida.
Sasa kudansi kwenye gospel kuna faida kweli? Yaani kwamba unamdansia Mungu, una dansi kwa sababu mnasema mambo ya Mungu ni bure bure. Je, mnapo dance mambo ya gospel kuna chochote mnapata kweli?
Kuna faida. Kwanza hatumchezei Mungu, tunacheza ili sifa zimrudie Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kuna umuhimu wake, ni tofauti na wale wanaocheza kawaida.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unapomsifu Mungu hiyo ni faida pekee. Yeah.
Changamoto ambazo ulishawahi kukutana nazo, changamoto ambazo ulishawahi kukutana nayo kubwa ukasema du, hii mbona kama inataka kuniondoa kwenye mstari, ni ipi?
Changamoto ni nyingi.
Okay.
Yeah, lakini pia nafikiri nikizisema hapa kuna mtu pale atavunjika moyo, kwa hiyo nafikiri hakuna umuhimu wa mimi kuzisema.
Kuna mtu anakutazama anataka asijue changamoto, hata kama akivunjika moyo lakini amejua nikienda kule basi kuna hivi na hivi.
Basi nitakachomwambia ni kwamba akikutana changamoto ya aina yoyote, asikose kumuomba Mungu, asikose kuomba ushauri kwa watu ambao wanahisi kwamba wana hekima.
Okay. Okay.
Ya, nafikiri hiyo itakuwa ni muhimu zaidi kabisa.
Hiyo ni muhimu. Kwa tuseme hakuna changamoto ambazo unakutana nazo.
Changamoto zipo, ila kuzisema ndo mtihani, kwa sababu unachokiamini wewe kwamba nikisema changamoto kuna mtu pale atasema ah, ni shida ya Enose.
Ulisha kudhulumiwa kwenye hizi kazi, umeshuti nyimbo mwisho wa siku mkadhulumiwa
Hiyo ipo.
sana. Ulikuwa na watu gani hao?
Hiyo ipo.
Kwa wanawadhulumu wasanii wa gospel ndio mnafanya nao kazi sana, wanawadhulumu.
Ya, ila sio wote, na wengine tunaweza tukasema kwamba huwa tunawaachia tu, kwa sababu kawaida yetu ni kwamba tukija kwako tukikwambia bwana vipi, ya kwanza, ya pili bwana vipi, ya tatu kutuzingatia, basi hiyo imeisha.
Achana naye.
Hiyo imeisha kabisa.
Sawa, nyimbo ya mwisho, mara ya mwisho kudhulumiwa ilikuwa ni lini na ilikuwa ni wapi, location gani?
Ilikuwa ni hivi, ni juzi tulikuwa location. Ilikuwa ni juzi nafikiri, mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi hatuifuatilii tena.
Kwa juzi mlipokuwa location mkapigwa.
Tumepigwa na mpaka sasa hivi hatufanyi kitu tena. Yaani tumeamua tuiende hivi.
Sasa hivi nyinyi Sawa, sasa hivi nyinyi mmejifunza nini baada ya kudhulumiwa hiyo hela? Ni kwamba mnafanya kazi bado kwa kuaminiana au hadi mpewe chenu ndo mfanye kazi?
Tulichojifunza sisi ni kwamba tupate chetu ili tufanye kazi, na hata wakituzurumu hatutakosa kumsifu Mungu kwa sababu wao wamechukua ile nafasi yetu.
Okay.
Ina maana tutafanya kazi tu. Hata wakija kuchukua nguo zetu kazi tunaifanya.
Okay.
Yeah, hiyo ndio iko hivyo.
Bwana, mambo ni mengi ya kuongea, lakini point kubwa ni kwamba wasanii wa gospel kwa kudhulumu watu basi acheni. Kama mnawadhulumu watu, acheni kudhulumu watu hela.
Waambie.
Kupitia kamera za Moz Public TV, acheni kudhulumu watu kwa herufi kubwa tena.
Haujataja.
Na hapa hatujamtaja mtu, hatujamtaja mtu. Kama mnadhulumu hela acheni kabisa.
Bwana. Tunachozulumati. Ni hivi. Tuko live, tuko live.
Tuko live.
Tuko live. Bwana, wasanii ambao walikuwa location juzi.
Nyamba mmezulumu watu. Location juzi bana, rudisheni hela ya watu.
Acheni wizi.
Hii ni kazi bana.
Hii ni kazi ya Mungu na ni kazi, na hawa ni vijana na hivi ni
Nyie mnalia mbinguni.
Watu wanatafuta hela, mbona unaenda kaka?
vipaji.
Mwanangu, wape hela yenu sawa?
Sasa si ndio ukweli? Sawa.
Alafu sisi mnaotuona hapa ndo wakuu wa gospel kambini.
Sawa brother.
Sasa
Hilo swala litende ofisini.
Aya.
tunalisimamia
Sawa brother.
Watu wamedhulumiwa kiongozi.
Hilo swala lije ofisini blaza.
hili swala tunalipeleka hili.
Sawa brother. Samahani sasa, swali inakuja kwako. Ikitokea siku ambayo wewe binafsi umetuzurumu, je, upo tayari tutangaze kwenye vyombo vya habari wajue kama
Tangaza blaza, sisi ni kazi ya Mungu hii.
Wewe kama amekudhulumu dogo, kama amedhulumu na
tunakupatia sifa?
Uone muona kudhulumu ni nani hapo?
nani?
Wa kudhulumu waona kama hizi sura zinafanana dhulumati.
Dogo, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu.
Vipi na hapa mmeshapewa au hamjapewa bado?
Hapa
Washapewa hawa.
Kagueni vizuri wasione.
tayari.
Muulize sio.
Tayari wewe.
Brother, akinizurumu tu
Muulizeni sio.
Muulize sio.
nakufuata.
Bwana sio ongea, umepewa hujapewa?
Tayari nimepewa.
Umepewa kweli?
Ndio.
Wasanii wa jana lipeni hela ya watu.
Jamani, waliokuwa location na wao washikaji zangu mwalipe hela yao. Sawa, ndio kitu kikubwa ambacho kipo. Lipeni hela. Kama tabia yenu ni kudhulumu watu, sasa waimbaji wa gospel kweli mna tabia kudhulumu hela, tabia gani hizo? Nimeumia sana sana. Nimeumia sana. Mimi naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zinakujia kila siku. Nyuma ya kamera ni hashtag kubwa. Hii hashtag kubwa utaiona kwenye nyimbo ya Israel Kianga inayokuja muda si mrefu. Sitaki kuitaja hapa kwa sababu sio brand ya Moz Public TV.
Moz Public TV, sisi ni sisi.